Wanasema kuna sehemu mmeminya.
Mchezaji alikuja kutorosha usiku kambini.
Sasa kama umemtorosha unashindwaje kumchezesha? Eh?
Kwamba itumike tekniki ile ile.
Eh. Wewe si msela bana. Sisi hatumo.
Ila nyamu si.
Eh, hatumo.
Hawahusu.
Hai tu sisi tuko na Ismail Mgunda sasa hivi na Ibrahim Doumbia.
Asante
sana bana.
Watu wanasema inacheza kibingwa. Kuna namna unaona mabadiliko mechi hadi mechi kulinganisha na vile ambavyo mlianza msimu kwa kupoteza mbele ya Young Africa?
Ukiangalia timu yetu hivi sasa inacheza very determined football. Ni mpira wa kupata matokeo, ni mpira wa kupata ushindi. Ukiangalia timu ikiwa haijapata bao, namna ambavyo watu wanapush kupata bao. Tukipata bao la pili, unaona bado jitihada na juhudi za kutafuta goli ya pili zinapoonekana. Hata mpinzani akifanikiwa kurejesha ikawa 1-1, bado unaona vijana wetu wana nguvu ya kuendelea kupush kupata goli la pili. Timu yetu hivi sasa ukiachilia mbali kuongezeka ubora, lakini imeongezeka hali ya kupambana, imeongezeka juhudi zaidi, imeongezeka fighting spirit ya kiwango cha hali ya juu. Mtazame Libasse Gueye anavyokimbia, mtazame Oura anavyokimbia, mtazame Chama anavyokaba na kukimbia, mtazame Ismail Toure anavyozuia na kushambulia. Mwangalie kila mchezaji, tazama taswira zao wakati mechi inaendelea, ni watu ambao wanapambania Simba kupata ushindi. Kwa hiyo ukiangalia mechi ya kwanza dhidi ya Kagera ni tofauti na mechi ya pili dhidi ya Pamba, ni tofauti na mechi ya tatu dhidi ya Singida. Na ubaya ama uzuri ni kwamba mechi za ligi kuu ya NBC kadri unavyokwenda mechi nyingine ndivyo ugumu unavyoongezeka. Kwa hiyo mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu zote ni tofauti na mechi ya nne ambayo tutakwenda kucheza. Msimu huu kunayo matumaini makubwa ya Simba kufanya vizuri zaidi kulingana na aina ya timu tuliyokuwa nayo, lakini aina ya wachezaji tuliokuwa nao, namna ambavyo wanajitoa kwa ajili ya Simba yao.
Mnarejea kucheza mechi ya kwanza nyumbani, ni pale pale uwanja wa Uhuru ama na nyie tutegemee kuona KMC Complex?
Uwanja tuliochagua ni Uhuru. Kwa hiyo kesho tutaingia ofisini kwa ajili ya kupata taarifa ya mwisho. Kama bado tunabakia Uhuru ama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote, basi tutawajulisha.
Na pengine mashabiki wa Simba watarajie kuona kitu bora zaidi ya kile ambacho ulikiona katika mechi ya kwanza.
Ya, tumeanzia ugenini, tumemaliza ziara yetu ya ugenini, sasa tunarejea nyumbani Dar es Salaam. Kwanza ni wapongeze mashabiki wa Simba wale ambao tumezunguka nao mikoa yote mitatu, Bukoba, kwa maana ya Kagera, Mwanza pamoja na Singida. Na sasa tumerejea nyumbani. Maana yake ni kwamba tunahitaji nguvu kubwa zaidi kwa mashabiki wa hapa nyumbani. Simba inahitaji utulivu, Simba inahitaji kuungwa mkono na wanasimba, Simba inahitaji kulindwa na wanasimba. Tayari timu yetu imeshaonesha ina uwezo wa kututoa kimasomaso msimu huu. Kitu pekee ili iweze kutimia azma hiyo ni wanasimba tushikamane kwa pamoja, wanasimba tuungane kwa pamoja. Tumeshaona wanasimba wa mikoa mingine wakisimama na Simba yao. Kagera wanasimba walikuwa bega kwa bega na Simba yao. Mwanza alikadhalika, Kagera, Singida vivyo hivyo. Sasa ni zamu ya wana Dar es Salaam na wenyewe wasimame bega kwa bega na Simba yao. Tupambane kwa pamoja tuweze kupata alama tatu. Ubora mliouona tukicheza ugenini itakuwa ni tofauti sana na ubora ambao mtaiona Simba ikicheza hapa Dar es Salaam, kwa kuwa hapa ni nyumbani na mcheza kwao hutunzwa na mbwa mkali kwao na miguvu ukweni. Mtaiona Simba ya kitofauti sana. Mtaiona Simba ya ajabu kweli kweli. Mtaiona Simba bora na mtaiona Simba tishio. Mtaiona Simba kusema kweli ambayo inafanya vitu vya kikatili kweli kweli. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaalika mashabiki wa Simba wa Dar es Salaam waje sasa waione Simba yao, waje waikaribishe Simba kwenye ligi kuu ya NBC, waje wamkaribishe Ismaili Mgunda kwenye ligi kuu ya NBC na Simba Sports Club, waje wamkaribishe Ibrahim Doumbia kwenye ligi ya Tanzania, waje wamkaribishe Mtemi Nathaniel Chilambo.
Kwenye ligi ya Tanzania. Waje wawakaribishe rasmi sasa wachezaji wetu kwenye ligi ya Tanzania.
Nilikuwa nakuja hapo, wachezaji wawili mlimaliza nao usajili, Nindi pamoja na Ismaili Mgunda. Bado hatujafanikiwa kuwaona, lakini bila shaka wewe mazoezini unawaona. Tujalie kidogo kuhusu.
Uzuri wa Simba yetu bana, kuna watu bado hata hawajaanza kufungua makucha yao. Hii Simba mnayoiona ni Simba ya mwaka jana. Simba ya mwaka huu bado haijaanza. Yaani hapa ninapozungumza na nyinyi bado hatujamuona Ibrahim Nindi akionesha makeke yake. Bado hamjamuona Ibrahim Jabar akionesha makeke yake. Amecheza tu mechi moja na nyingine akaoneshwa kadi nyekundu. Lakini bado hamjamuona wewe tena nini? Bado hamjamuona Ibrahim Jabar mwenyewe. Bado hamjamuona teka la magoli Ibrahim Dumbia. Bado hamjamuona Ismaili Mgunda. Yaani bado ndio kwanza tupo msimu uliopita. Ndio kwanza bado tunategemea wale wa msimu uliopita waendelee kututoa kimasomaso. Wa msimu huu wapya bado hawajaanza kutuvisha nguo. Kwa hiyo Simba hii ni ya tishio kweli kweli. Itafika muda wale wa msimu uliopita watapumzika, wa msimu huu wataanza kazi yake. Hiyo ndio itakuwa balaa kubwa kweli kweli, ndugu yangu.
Hatujajionea bado.
Bado hamjaona yote, bado hamjaona yote. Simba hii ndo kwanza. Mpaka sasa Simba tumefunga magoli mangapi? Tumefunga magoli 6. Magoli 6 yote ambayo tumefunga, waliofunga ni wa msimu uliopita. Bado watu wapya hawajafunga. Chilambo bado hajafunga, Nindi bado hajafunga, Dombe Ibrahim bado hajafunga, Mgunda bado hajafunga, Kaleso bado hajafunga, Jabar bado hajafunga. Ndio kwanza wanafunga wale wale wa mwaka jana. Yaani ndio kwanza sisi bado tuko 2025. Tutakapoingia 2026 27 mashine zetu zikafunguka na kuanza kufanya kazi yao ya ubaya ubwela part 3.
Niliona mpaka Ibrahim Jabara alisifiwa na Alikamwe kwamba yule anajua mpira. Bado hajafunguka.
Hawajaanza kazi wale. Wapo kwenye orientation course. Kazi rasmi watakuja kuanza hapo baadaye. Hivi sasa bado tunatumia madude yetu yale yale ya mwaka. Na niliwaambia siku moja, sisi timu yetu hata kama tusipofanya usajili msimu huu, wale waliopo bado wana uwezo wa kufanya kazi iliyotukuka. Nadhani mmejionea. Simba ni ile ile ya Kasali na Abel Hussein. Simba ni ile ile ya Duchu pamoja na Kapombe. Sasa hizi ameongezeka Mtemi Nathaniel Chilambo kutoka Songea. Ana hatari yule, ana hatari yule.
Jana najiuliza anacheza namba 6, 2 au 3.
Haeleweki. Anacheza namba zote kasoro kipa. Nathaniel Chilambo.
Kiraka. Kama kiraka.
Akiamua kukaa center back anacheza, akiamua kuwa namba 6 anakaba. Anakuja namba 2, akitoka namba 2 anakatiza katikati ya mstari, anakuja namba 3 huku. Anasogea namba 11, anarudi namba 9, anakuja namba 2. We Chilambo Sijui umeelewa baba.
Na ibada anafanya.
Kwa hiyo ni Chilambo ndio mtu ambaye ameongezeka. Lakini Simba ni ile ile ya Ismail Ture, Simba ni ile ile ya Rushan pamoja na Vedasto Sulfano. Simba bado yuko chini ya utawala wa Kagoma kwenye eneo la kiungo. Bado watu wapya hawajaingia. Simba bado yuko chini ya utawala wa Neo Maema kwenye playmaker. Simba bado ni ya Chama, Simba bado ni ya Elie Mpanzu. Bado hatujafungua watu wapya, bado hatujawakabidhi bado, yani wale bado. Itakapofika muda wakianza kukushusha mabomu yao watu wapya, hapo ndipo Tanzania itagawanyika vipande 7.
Tanzania hii kwa ukubwa wake.
7.
Kivipi sasa?
Dumbi akishaanza kufanya mabalaa yake, Ismail Mgunda akishaanza kufanya mabalaa yake, nakwambia itakuwa ni hatari.
Vipande 7.
Vipande 7 Tanzania inagawanyika.
Isa Dumbia. Okay. Nimeona kuna taarifa ya Alassane Kante kwamba ameanza kufanya mazoezi na timu. Unaweza ukatuwekea sawa kuhusu taarifa hii?
Sasa akafanya wapi na sisi tulikuwa Singida?
Hilo nalo swali.
Ngojeni turudi mjini hapa tutajua kama kuna taarifa mpya tutajulishana.
Kuhusu Alassane Kante.
Ahmed, kuna jambo tukatuweke sawa kidogo. Kwa taarifa ambayo tulikuwa tunazisikia kuhusiana na aliyekuwa mchezaji wenu Selemani Mwalimu kwamba Simba hamja verify kwenye mfumo kumruhusu aende kuchezea Young Africans. Taarifa zimekaje? Ni za kweli ama ni za uzushi?
Mchezaji gani?
Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu.
Amefanyaje?
Kuna taarifa zinasambaa kwamba nyie hamjamruhusu kwa maana ya vibali kwenda kuchezea timu aliyopo hivi sasa, kwa maana ya Yanga Afrika.
Mnadai gharama zenu.
Sasa kitu cha wizi unakiruhusu tena?
Kwamba
Alipo kama mnadai gharama zenu. Mnadai fedha zenu za
kuna vitu mmegoma kuachilia.
Si waliba. Waendelee na wizi. Sisi hatumo.
Kwa ni kweli kuna sehemu mmeshikilia?
Wala.
Kwa Selemani Mwalimu.
Wala sisi hatu.